Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto zinazohusiana na fedha. Nakuletea elimu uweze kufahamu tafsiri za ndoto zinazohusiana na fedha. Kama utazingatia tafsiri hizi, hakika utakuwa mtu wa mafanikio, na kama utashindwa kuzingatia na kuzifanyia kazi, basi hakika utakuwa ni mtu wa matatizo. Je, ni tafsiri zipi za ndoto zinazohusiana na fedha nazokuletea hapa? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Ndoto ya kwanza, ukiota ndoto unamwagiwa pesa. Maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba utaenda kushiriki mazungumzo yasiyokuwa na maana ya aina yoyote. Kama wewe ulikuwa na mihadi na bosi fulani, au ulikuwa una ahadi na tajiri fulani, au kiongozi mwenye wadhifa serikalini, ulikuwa na mihadi naye ya mazungumzo. Maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba ishara hii ukienda kufanya naye mazungumzo, basi mazungumzo yako hayatokuwa na maana ya aina yoyote na wala hutotekelezewa jambo lako. Na hata kama ulikuwa una ahadi na kiongozi wa dini kwa ajili ya mazungumzo fulani hivi au kwa ajili ya mambo ya maendeleo, jua mazungumzo yako yatakuwa sio yenye kutekelezwa. Na ndoto ya pili, ukiota ndoto unampa mtu fedha au unaomwagia watu fedha, maana ya ndoto hii ni ishara nzuri na ni ishara ya bahati nzuri ya kwamba unaenda kuwa mtu wa mafanikio na unaenda kuwa mtu wa kuondokana na matatizo. Kama ulikuwa unasumbuka na matatizo mbalimbali ya kukosa riziki, kama ulikuwa unasumbuka na maradhi ya muda mrefu yasiyopona, ni ishara ya kwamba matatizo yako yanaenda kuisha na unaenda kuwa mtu wa mafanikio. Ndoto ya tatu, ukiota ndoto uko na fedha nyingi sana, au ukiota ndoto unapewa fedha na mtu, maana ya ndoto hii ni ya kwamba utaenda kuaminika juu ya kile unachokifanya. Kama ni kiongozi wa serikali, basi utaenda kuaminika katika madaraka yako unayoyafanya. Na kama wewe ni mtu ambaye ni daktari, unafanya tiba za asilia au unafanya tiba za hospitali, maana ya ndoto hii utakuwa ni mtu mwenye kuaminika na mkono wako utakuwa ni wenye kufanya uponyaji. Ukiota uko na fedha nyingi, ni ishara nzuri ya kwamba unaenda kuondokana na matatizo ya hapa na pale. Na vile vile ukiota kwamba wewe kama wewe uko na fedha nyingi, sio fedha za kupewa, yani uko tu na fedha nyingi au umepata fedha nyingi uko nazo pasipo kujua hizo fedha umezipata kwa njia gani. Maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba unaenda kuingia katika migogoro ya kifamilia, unaenda kuingia katika migogoro. Aidha kama ni mwanasiasa, basi utakuwa katika mitihani ya siasa, katika migogoro mikubwa sana. Na kama wewe ni daktari, basi unaenda kuingia kwenye matatizo katika tiba unazozifanya. Ndoto ya tatu, ukiota ndoto unapewa fedha na mtu aliyekufa au unapewa fedha na maiti, maana ya ndoto hii siyo ishara nzuri. Unajuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uchunguze nyendo zako. Inawezekana wewe sio mtu mwenye roho nzuri katika jamii iliyokuzunguka. Inawezekana kuna makosa mengi unayafanya katika jamii, aidha kwa ndugu, aidha kwa marafiki, au kuna manyanyaso unamfanyia mumeo, au kuna manyanyaso unamfanyia mkeo. Ishara ya ndoto hii unajuzwa na Mwenyezi Mungu ubadilike na uende katika njia iliyonyoka. Bila kubadilika, ina maana utaingia kwenye shida kubwa na kwenye matatizo mazito zaidi na zaidi. Ndoto ya nne, ukiota ndoto umemeza fedha, ishara ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba utavunja uaminifu, aidha kwa mkeo, aidha kwa mumeo, aidha kwa bosi, aidha uaminifu ambao ulikuwa unakupa mafanikio Utaenda kuuvunja ule uaminifu na utaingia katika shida kubwa sana. Ndoto ya tano, ukiota ndoto umetoa fedha au umeisaidia jamii yenye shida au umeenda kuwasaidia watoto yatima au umemsaidia mlemavu, mtu asiyejiweza. Maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba ni ishara nzuri ya wewe kwenda kuondokana na matatizo. Ni ishara nzuri ya kwamba unashinda vita ambayo inakwamisha mafanikio yako, na ni ishara ya kukujuza ya kwamba wewe unaenda kuwa mtu wa mafanikio, unaenda kuondokana na kila aina ya mitihani na madhila ambaye yanakutesa moyo wako usiku na mchana. Na vile vile ukiota umepewa fedha na mtu mwema, maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba utakuwa ni mtu mwenye kuaminika na utapata kitita kingi cha fedha kupitia kile unachokifanya, kupitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Zul Jalali wal Ikram, ya Qawi ya Mumiti ya Matin ya Muhaimin. Ndoto ya sita, ukiota ndoto unapata visenti vidogo vidogo, unapata riski katika mizunguko yako ya hapa na pale kwa ajili ya kupambana na maisha. Maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaenda kuwa mtu wa mafanikio na vile vile unaenda kuondokana na matatizo yanayokusumbua usiku na mchana. Ndoto ya saba, ukiota ndoto umeshika visenti vidogo vidogo lakini ni hela zilizochakaa, au umeshika fedha ya noti lakini imetoboka, hii ni ishara ya bahati mbaya. Unafahamishwa ya kwamba unaenda kuingia katika matatizo, unaenda kukosa riziki na milango yako ya bahati inaenda kujifunga. Ndoto ya nane, ukiota ndoto unapata fedha katika njia ambayo usiyeifahamu, maana ya ndoto hii ni ishara ya mikosi. Maana ya ndoto hii unaenda kuingia kwenye shida pamoja na matatizo. Ndoto ya tisa, ukiota ndoto umepata fedha, yani senti ambazo zimechakaa mpaka zimetoboka, na ukapata fedha za noti zikiwa pia na zenyewe zimechanika chanika au zimetoboka, au ukapata fedha za zamani, ishara ya ndoto hii ni ishara mbaya sana. Unajuzwa ya kwamba upo katika vita ya kifamilia, utaenda kutengwa na familia yako, na vile vile familia yako itakuwa ina uadui na wewe, inapambana na wewe usiku na mchana, ili uweze kushuka kiuchumi, ili uweze kuangamia katika mafanikio yako, ili uweze kuwa mtu wa kuteseka. Ishara ya ndoto hii kama imekutokea, ni vyema ukarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamlilia Mwenyezi Mungu aweze kukustiri na hii vita ya kifamilia. Ndoto ya 10, ukiota ndoto umeshika visenti vidogo vidogo, ina maana vile visenti vipo 10. Ishara ya ndoto hii ni ishara mbaya zaidi katika maisha yako. Unafahamishwa ya kwamba utaenda kuingia katika matatizo, utaenda kuingia katika mitihani katika kazi unaifanya. Kama ni mfanyabiashara, ina maana utaenda kupata hasara juu ya biashara ambayo unaifanya au ambayo unahitaji kuianzisha. Na vile vile kama wewe ni mfanyakazi wa serikalini, unajuzwa ya kwamba cheo chako kitakuwa ni chenye kuangamia, kitachukuliwa na mtu mwingine. Na kama wewe ni dokta au ni daktari, basi hakika mgonjwa utakayemtibia hataweza kupata uponyaji. Ndoto ya 11, ukiota ndoto una visenti 10 vya fedha, vile visenti vikawa ni vyenye kuongezeka, maana ya ndoto hii na inshallah ndoto hii unaenda kuondokana na matatizo uliyokuwa nayo na unaenda kupanda daraja kupitia kazi unayoifanya, na unaenda kuwa mtu wa mafanikio kupitia biashara unaifanya, na vile vile unaenda kuondokana na matatizo. Na kama wewe ni mwanasiasa, ina maana utaenda kukubalika kupitia siasa unazozifanya. Na vile vile ni kama wewe ni dokta au kama wewe ni mkulima, Basi utaenda kupata mazao mengi sana kupitia kilimo unachokifanya. Ndoto ya 12, ukiota ndoto umepoteza fedha au umepoteza pesa, maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba kama mkeo ni mjamzito, basi hatoweza kujifungua mtoto wa kiume, utapata mtoto wa kike, na vile vile utaenda kuingia katika matatizo katika kile unachokifanya au unachotarajia kukifanya. Na unajuzwa ya kwamba hata kama ulikuwa na safari, unahitaji kusafiri kwa siku hiyo, ina maana safari yako haitokuwa safari nzuri, itakuwa ni safari yenye matatizo. Ndoto ya 13, ukiota ndoto uko na mabunda ya fedha, mabunda mengi sana, maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba utaletewa fedha katika njia ambayo usiyoitarajia, na vile vile kama milango yako ya mafanikio ilikuwa imefungwa, basi unaenda kuwa mtu wa mafanikio, na kile ambacho unachokuwa unakifanya basi kinakuwa ni kitu chenye kufanikiwa. Ndoto ya 14, ukiota ndoto unamiliki pesa za bandia, ishara ya ndoto hii au maana ya ndoto hii unafahamishwa ya kwamba utaenda kupata fedha katika njia za haramu. Fedha zako zitakuwa sio za halali na hazitoweza kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndoto ya 15, ukiota ndoto umempa mtu fedha na ile fedha baada ya kumkabidhi ile fedha ikachanika, unafahamishwa ya kwamba huyo mtu ni adui yako, huyo mtu sio mtu mwema kwako, ni mtu ambaye anaishi kwa kisasi na wewe, na vile vile anahitaji kukuangamiza. Na hata ukiota ndoto unapewa fedha zikiwa zimechanika chanika, yule mtu ambaye umemuona katika ndoto anakupa hizo fedha zilizochanika, maana ya ndoto hii, huyo mtu ni adui yako mkubwa na yupo kwa ajili ya kukuangamiza. Unapewa tahadhari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utengeneze namna unavyoweza kumwepuka. Na ukiota unampa mtu pesa na ukazichana mbele yake, ina maana huyo ni adui pia ambaye unampatia hizo fedha. Na hata ukiota mtu anakupatia fedha akaitupa chini, maana ya ndoto hii, huyu mtu yuko ana vita na wewe kali sana. Unachotakiwa utengeneze mazingira ya kujikinga na kumwepuka. Ndoto ya 16, ukiota ndoto unafilisika na wewe upo katika hali ya ugonjwa, katika hali ya maradhi, maana ya ndoto hii unajuzwa ya kwamba biashara unayoifanya sio biashara sahihi, ina maana biashara yako inaenda kupata hasara. Na vile vile ina maana ya pili pia, kama wewe ni mgonjwa unaumwa na ukaota kwamba unafilisika katika miradi yako mbalimbali ya kibiashara, maana ya ndoto hii ni ishara ya kifo chako, kwamba wewe unaenda kufa. Je, unasumbuka na changamoto mbalimbali za kimaisha? Umekuwa mtu wa kuteseka na maradhi mbalimbali, umekuwa mtu wa kukosa riziki kupitia kile unachokifanya. Biashara yako haina wateja, unahitaji kuwa na wateja katika biashara yako. Au unasumbuka na mahusiano ya kimapenzi, wewe na mkeo au wewe na mume wako, unahitaji kumweka mpenzi wako kiganjani afanye kile unachokitaka wewe, au unahitaji mpenzi wako akutii, muishi kwa maelewano na urejeshe amani ili uweze kupata riziki. Na vile vile, je, kama unavyoona hapa Daktari Mussa ofisini kwangu kuna kila aina ya madawa mbalimbali. Kuna dawa za mivuto, kuna dawa za kuvunja maagano ya kichawi ambayo yanakwamisha mafanikio yako, na vile vile kuna dawa za kupandisha nyota yako ukaheshimika kila kona ya dunia utakayopita, na vile vile kuna dawa za mivuto za kukufanya upendwe na uheshimike popote utakapopita, na kuna dawa za kukufanya wewe upate kazi kama ulikuwa huna kazi, uheshimike na bosi na uongezwe mshahara na upandishwe cheo. Na kuna kila aina za madawa za kukukinga na vita za kichawi na shari za kishetani, na vile vile kuna dawa za kuondoa mapepo machafu ndani ya mwili wako, na kuna dawa vile vile za kukinga na kila vita zilizopo mbele yako zinazokwamisha mafanikio yako, na kuna dawa za kupandisha nyota, za kusafisha nyota. Je, unahitaji kuwa mtu wa mafanikio, uwe mtu mwenye kibali cha kupendwa na kuheshimika kila kona ya dunia utakayopita, au unahitaji uwe na mvuto mkubwa sana katika biashara unayoifanya, au unahitaji kumiliki pete za majini, pete zenye kuvuta mali na utajiri mkubwa sana, au unahitaji kumiliki pete za bahati original ambazo zitakufanya ukubalike kila kona dunia utakayopita? Kama ulikuwa sio mtu wa mafanikio, basi uwe mtu wa mafanikio. Je, unahitaji pete za kuendana na nyota yako? Unahitaji pete za kukufanya uonekane kwa bosi wako, kwa mkeo, kwa mume, au kila kona dunia utakayopita kupitia biashara unayoifanya? Pete hii ikujalie uwe ni mtu mwenye mvuto na ni mtu mwenye bahati kubwa sana. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa. Usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, usisite kubonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa subscribe na ubonyeze kitufe cha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.